Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari siku ya leo Jumanne ya tarehe 23 mwezi wa 7 2024, ambapo tafakari yetu ya leo inatoka katika mwinjili Mathayo sura ya 12 aya 46 hadi ya 50, ambapo tunaanza kwa kujiuliza ni nani unayempenda zaidi na kumthamini zaidi? Mungu hakukusudia tuwe peke yetu, bali tuwe pamoja na wengine. Anatupa fursa nyingi za kukuza uhusiano wetu na familia zetu, uhusiano na marafiki, uhusiano na majirani na hata wafanyakazi wenzetu. Leo Kristo anapotuambia kwamba dada na kaka zake ni watu gani? Ni wale wenye kulisikiliza neno la Mungu. Je, anataka kuwatenga ndugu zake? Anataka kumtenga mama yake? Anataka kuwatenga dada zake na kaka zake? La hasha. Zaidi Kristo anataka kutuweka katika uhusiano ulio wa juu zaidi, si ule wa damu, lakini ni uhusiano kama wana wa Mungu, mahusiano yetu ya kiroho katika maisha ya hapa duniani, ambapo anakuza undugu wetu. Undugu wetu unaokuzwa na Kristo si ule wa damu, lakini ni undugu wa kimungu zaidi, sote tukiwa chini ya Baba yetu aliye mmoja, ambaye ndiye aliyetuumba, na Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu ambaye ametukomboa. Kwa hiyo anataka tuishi katika pendo lake, pendo lile lililo ndani kabisa, ndani ya roho zetu, ambapo katika hilo anataka mahusiano yetu yawe zaidi katika uhusiano wa kuaminiana, uhusiano wa upendo na kujitolea, uhusiano wa uaminifu, fadhili, kufikiria, uhusiano wenye huruma, uhusiano wenye kusaidia na kutia moyo kwa wengine, uhusiano wenye kutoa msaada na kuwapa nguvu wengine, uhusiano wa kutoa ulinzi na sifa nyingine ambazo hulinganisha pamoja na upendo na ule umoja wa kimungu ambao unatupa mahusiano makuu zaidi, yani unatuunganisha kiroho, unatuunganisha kiakili na yeye aliye mwanzilishi wa chanzo cha upendo huo. Hivyo basi tunapotafakari ile neno la Mungu, Kristo anataka kutuhimiza mahusiano yetu kuwa karibu zaidi na Mungu na kujaliana sisi kwa sisi, bila kuonesha ubaguzi wowote, bila kuonesha ukandamizi wowote, bila kuonesha hali ya kutothamini wengine, bali tunapaswa kuthaminiana kama ndugu tulio chini ya Baba yetu mmoja na Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.